Wapendwa wa Tanzania, leo ninawaleteni picha moja kwa moja kutoka daraja la Mfugale au linaitwa flyover Mfugale, ambapo ninaelekea airport. Ni saa 11 jioni tarehe 31 mwezi wa 8 ni mwaka 2020. Ni taa nyekundu imetusimamisha hapa mbele. Baada ya kusubiri kidogo huko nyuma, basi nimeamua kurekodi na kuwarushia moja kwa moja muone changamoto ya hii daraja la Mfugale. Labda maswali mengi ni kwamba je, hii flyover imetuzuia, imetupunguzia bugudha ya foleni? Ukweli ni kwamba magari ni mengi ambayo yanatoka huku airport, na haya magari yanasababisha foleni kubwa huku mbele katika barabara yote ambayo inaelekea Ubungo. Kwa hiyo barabara imekuwa magari yamekuwa yanaenda taratibu sana, ndio maana tunakaa muda mrefu tukisubiri yapite. Ukiangalia kwa juu daraja la Mfugale unaona kwamba magari yanapita kama kawaida, kule kuna nafasi na hakuna foleni kubwa, basi wamejitahidi kwa upande mmoja. Lakini kweli ni kwamba serikali ya Tanzania ilifanya jambo jema kutengeneza hii flyover, ingawa kwa sasa hivi inaonekana kama haitoshelezi matakwa ya Watanzania kwa wakati huu. Maendeleo yamekuwa ni makubwa zaidi na watu wengi wamenunua magari, basi kutokana na hiyo magari kuwa mengi zaidi, basi na foleni imeongezeka na population ya watu wa Tanzania imeongezeka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo foleni inakuwa ni kubwa zaidi. Basi tunakaa tunasubiria, unakuta kuna madereva kadhaa pia wanapata hasira kidogo, kwa sababu wanajaribu kila mmoja ana haraka kwenda nyumbani kwao au sehemu za kazi, basi inakuwa ni shida. Hapa utagundua kwamba wanaofaidi zaidi ni wamachinga, kwa sababu wanauza vitu vyao kwa madereva. Kwa hiyo sio kila kitu ni kibaya kwa wakati mmoja au wakati kwa namna nyingine. Basi wapendwa wa Tanzania, taa ya kijani ikiwaka kama hivi ninavyoona imewaka, na tunasogea mbele kidogo, lakini kuna watu ambao wanashindwa kuwa na uvumilivu. Angalia hilo lori mbele yangu limekuja limekatisha njia wakati sio muda wake, na sio moja, lori lingine linafuata, wanafuatana, lakini hawa jamaa ilibidi wasubiri kidogo ili si ambao tunaelekea airport tungepita. Huyu jamaa ameshindwa kuwa mvumilivu, amepita katikati ya malori mawili kwa sababu wao jamaa wamevunja sheria, ilibidi wasubiri kidogo mpaka zamu yao ipite. Na hapa mahali kwa muda huu hakuna trafiki, kwa hiyo kila mtu anajichukulia sheria mkononi, na hao kwa sababu na magari makubwa wameamua kupita. Lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa mimi kupita na ninaelekea. Kumbe bado challenge ni kubwa, inabidi kuongeza pia ukubwa wa infrastructure. Labda ningeshauri serikali ya Tanzania pia iongeze interchange iwe kama pale Ubungo, kutoka bandarini watu walikuwa wanapita juu tena ili waweze kufanya mambo vizuri, kwa sababu wakati wa jioni watu wanakuwa ni wengi, na hii transaction inasababisha foreign na watu wanakuwa ni wengi na inashindwa, inakuwa kama vile haijasolve kitu, population imeongezeka. Basi mpaka wakati mwingine, kumbuka kusubscribe katika channel yangu. Kesho nitakuletea kitu kingine ambacho ni kizuri. Bonyeza tu subscribe, tuko pamoja. Asanteni.